Mtazamaji wa Bosco Online TV, leo tunataka kipindi chako pendwa kabisa cha historia ya mambo ya kale. Ila kabla tujaenda mbele, tunaomba usisahau kusubscribe, kubonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Historia ya kombe la dunia. Kombe la dunia lilianzishwa mwaka 1930 huko Italy kwa jiji la Milan. Ilianzishwa na Muitaliano mmoja mwenye majina matatu ambaye anaitwa S. Gazzaniga. Kwa mara ya kwanza kabisa kombe la dunia lilichezwa huko Uruguay mwaka 1930, ambayo Uruguay mwenyeji alichukua kombe hilo kumpiga Argentina magoli 4-2. Kwa mara ya pili kombe la dunia lilichukuliwa na Muitaliano kwenye mwaka 1934, ambao Muitalia alimfunga Slovakia magoli 2-1. Kwa mara ya tatu kombe la dunia lilichezwa mwaka 1938, ambayo Mfaransa alimshinda Ujerumani kwa kumpiga magoli 2-1. Kwa mara ya tano kombe la dunia lilichezwa mwaka 1950, ambapo Brazil aliweza kumshinda Uruguay magoli 2-1. Kwa mara ya sita ilichezwa mwaka 1954, ambao Mjerumani aliweza kumfunga Hungary magoli 3-2. Kwa mara ya saba ilichezwa mwaka 1954, Brazil tena aliweza kumshinda Sweden magoli 2-1 na kuchukua fainali hiyo. Kwa mara ya nane mwaka 1962, ambapo Brazil aliweza kumpiga Slovakia na kuchukua fainali hiyo. Kwa mara ya tisa ilichezwa mwaka 1966, ambapo England aliweza kumfunga Mjerumani kwa magoli 4-2. Kwa mara ya 10 ilichezwa mwaka 1970, ambapo Brazil aliweza kumshinda Italy magoli 4-1. Kwa mara ya 11 kombe la dunia lilipigwa kati ya Mjerumani na Netherland, ambayo Mjerumani aliweza kumshinda Netherland magoli 2-1. Kwa mara ya 12 ilichezwa mwaka 1978, Argentina aliweza kumfunga Netherland magoli 3-1. Kwa mara ya 13 ilichezwa mwaka 1982, Italy aliweza kumshinda Mjerumani magoli 3-1. Kwa mara ya 14 ilichezwa mwaka 1986, Argentina aliweza kumfunga Ujerumani magoli 3-2. Kwa mara ya 15 ilichezwa mwaka 1990, Ujerumani aliweza kumfunga Argentina magoli 1-0. Kwa mara ya 16 ilichezwa mwaka 1994, Brazil aliweza kumfunga Italy magoli 3-2. Kwa mara ya 17 ilichezwa mwaka 1998, Faransa aliweza kumfunga Brazil magoli 3-0. Miaka 2002 kombe la dunia ilichezwa kwa mara ya 18, ambapo Brazil aliweza kumshinda Ujerumani magoli 2-0. Mwaka 2006 Italy aliweza kumfunga Ufaransa magoli 5-3, hii ni kwa penalty. Mwaka 2010 Spain aliweza kumshinda Netherlands kwa goli 1-0. 2014 Ujerumani akaweza kumfunga Argentina goli 1-0. Kwa mara ya mwisho kabisa tunaona Ufaransa aliweza kumfunga Croatia magoli 4-2. Fainali 21. Brazil ndo kinara wa kombe hili ambaye ana makombe matano, akifuatiwa na Ujerumani ambaye ana makombe manne, akifuatiwa na Mfaransa ambaye yeye kafungana na Muitaliano ambaye ana makombe matatu, akifuatiwa na Argentina ambaye yeye ana makombe mawili, akifuatiwa na Spain ambaye ana kombe moja, na mwisho kabisa anafuata England ambaye ana kombe moja. Ndugu